Kwa majina naitwa Erasto Wilson Soiti. Unavyoona hivi sauti imekauka. Mimi yani nilikuwa sijajua kwanza goli kafunga nani, unaelewa? Yani mimi nilivyoingia tu vibe nilokuja nalo hapo yani uwanjani, mkuu wa mkoa mwenyewe sijui alikuwa akikimbilia wapi, umeona? Yani mimi nilimwaga moto. Umeona?
Pressure au kwa nini?
Sio kwa pressure, yani mimi nilijua tu Dodoma Jiji hatoki.
Unahisi leo ngapi labda mtashinda?
Mmoja tu hatumfungagi benchi. Maana huyu hapa nini? Uzalendo tumechia ukawa leo, umeona? Sisi tumekuja kama Simba japokuwa sio wenyewe. Uzalendo tumechia ukawa. Japokuwa sio wenyewe Dodoma, lakini tumevua pembeni huo Dodoma, tumekuja kama nje hapo mimi ni Dodoma. Ukinitoa kwenye Simba tu vop nipo Dodoma.
Kwa leo umeamua kujitoa.
Leo Dodoma Jiji atulie kwanza. Wale pale unajua nini? Siku zote wana kazi kupiga kelele.
Kelele.
Wakishinda wanajiita Yanga Africa. Wakifungwa timu ya wananchi, wakitoa sare Yanga. Sasa hapo waga tujui, unajua.
Yanga.
Sasa mpira paka haya tukienda nyumbani watoto hawezi kuogopa.
Wananijua. Wajomba zangu wadogo zangu wananijua.
Kwa sababu hatujaanza leo.
Hii shughuli sio hapa.
Hatujaanza kupaka leo.
Tanga huko, Mkwakwani huko, umeona?
Na bahati nzuri leo tumekuja kistaarabu.
Timu mnaenda nayo sehemu yote.
Da tunaingia nayo. Kwa hiyo yani sisi Simba kwetu sio wageni.
Labda wakele mashabiki wa Yanga unawakelaje?
Au yani Yanga.
Ondoka chini. Wakelaje hao?
Yanga. Utopolo tu. Hawana kazi.
Hebu waambie
Yani kimataifa amepigwa nje na ndani.
nyinyi mnaenda kimataifa kwa mchezo huu mnaweza mkafanya kitu.
Sisi waga unajua mwaka jana, mwaka juzi tunapigwa 5 nje, 5 ndani, wanatucheka wakajua kule kuna taarabu kule.
Kama
Sasa wenyewe walivyoingia umeona kilichowakuta. Hamna taarabu mzee kule kazi. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wenyewe wabaki walinde nchi huku. Sisi wanaume tunaenda kutafuta huko. Walinde nchi. Unapigwa nje ndani.
wenyewe wanajiita wananchi, sisi ni wenye nchi.
Afu ile timu iliyofunga kwao nafasi ya 7. Umeona? Afu wenyewe wanakuja wanapiga kelele, umefungwa. Ndio maana waliambiwa ni siku ya wananchi kapumbu kati ya doa.
Kwa hiyo ligi mmeianza.
Sikiliza nikwambie, wao wanajiita wananchi, sisi ni wenye nchi. Wenye nchi. Kuna wananchi na wenye nchi.
Kwa hiyo ligi leo mmeianza.
Sisi ni wenye nchi.
Ligi mmeianza.
Leo tumeianza. Kama unakumbuka kuna ligi iliyopita, awamu iliyopita walituzidi pointi 15, lakini tumekuja sisi kuongoza, si ndio? Sasa awamu hii wametuzidi pointi ngapi sasa hivi? 2 sijui. Tumekuja ndo kama hivyo tumesawazisha hizi tatu. Tunasubiri na wenyewe game ya kesho. Sikutegemea kwa sababu mpira unadunda. Mpira ni kitenesi.
Umepaka nini hapo usoni?
Hapa nimepaka poda.
Boda.
Yes.
Watu wanaweza kufikiria ni mambo ya kishirikina. Simba mnayo haya?
Hapana, hii ni poda tu kumaanisha kwamba naikubali sana Simba.
Baada unamzungumziaje Kagere labda?
Kagere ni mtu mmoja mbadi sana, japokuwa Simba tumetokea kumdharau sana, lakini ni mtu wa kubadilisha matokeo muda wowote.
Kuna wakati ambapo unaona leo mnaweza mkapoteza wakati unatazama.
Unasema?
Na wakati unatazama mpira, wakati ambapo unaona Simba imecheza vibaya ukahisi labda unapoteza mchezo leo.
Yeah. Kuna muda tulitaka kupoteana, lakini kwa sababu ya mpira unadunda tumeona moja kwa moja matokeo tunakwenda kuyapata, kwa sababu hii Dodoma Jiji hamna kitu.
Unasema Dodoma Jiji?
Hamna kitu, hamna kitu.
Kwa nini sio kitu na
Dodoma Jiji hamna kitu kwa sababu ni timu mchanga afu timu isiyojulikana kwanza. Hatuijui sisi. Mimi ndo leo kwanza nakuja Dodoma.
ni timu ambayo
Sijui, naisikiaga tu. Mimi nimetoka zangu mbali huko. Machenje ya Nguji.
wapi?
Machenje ya Nguji.
Dodoma Jiji haijulikani.
Sijui kabisa.
Na labda mashabiki wa Yanga wanawaambiaje? Maana leo walitegemea mtapiga.
Mashabiki wa Yanga nao kwa sababu leo wamekuja kuangalia kwamba wajue kwamba sisi tutapigwa au la, kwa sababu wanasema kikosi chetu ni kibovu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo mazuri. Wao tumepata pointi 3 muhimu. Tunasubiri na wao tuone game ijayo itakuwaje, ambao ni kesho, si ndio? Ya, tunasikilizia kesho tuone na wenyewe itakuwaje, kwa sababu
Jaribu kuwakela yani kidogo.
nijaribu kuwakera.
Jaribu kuwakela.
Yanga bwana, napenda niongee kwa Kilugha. Maana yake nasemaje? Shati yao ndogo. Sasa anaongea kwa Kilugha, shati yao ndogo kuzindako mbaha.
Akimaanisha nini hapo?
Nikimaanisha kwamba yani uwezo wao ni mdogo sana kuliko Simba.
Na labda Simba mashabiki unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba nazidi kuwatia moyo kwa sababu safari bado ni ndefu sana. Ya, lakini ushindi kama kawaida.